Kumekuwa na matukio ambayo yanahusisha pengine vijana mnadai haki yenu, haijalishi mnabeba kofia ya vijana ama ya chama. Ili ukiangalia asilimia kubwa unakuta vijana ndio wako mstari wa mbele. Kwa mfano, unakuta maandamano. Ukiangalia unaona sura tu za vijana. Wazee umesema wako tofauti kwenye chama chenu. Wale wana nafasi gani kuwanyosha msionekane vijana wa hovyo mnaandamana katika misingi ambayo wakati mwingine mnatumia vitendo vyenu vinakuwa vinatafsirika vinavunja sheria. Wazee wanashiriki vipi msionekane wa hovyo?
Okay, sawa. Unajua changamoto iko moja, tafsiri ya unajua tunasema hivi, na nimetangulia kusema vijana ndio chachu ya mabadiliko katika taifa lolote ile duniani, na vijana ndio kundi linaloathirika, si ndio? Linaloathirika pakubwa sana kijamii, kiuchumi, si ndio? Lakini pia kisiasa. Vijana ndio kundi linalopata athari kubwa sana. Itakumbukwa kwa mujibu wa takwimu mbalimbali, vijana nchini Tanzania ni zaidi ya asilimia 67 ya Watanzania wote. Kwa hiyo utanikubalia kwamba ndio kundi ambalo linaathirika pakubwa sana na changamoto za kiuchumi, changamoto za kisiasa na changamoto za kijamii. Kwa hiyo vijana unaowaona, kwa maana ya nizungumze hoja yako ya kwanza, kwa nini vijana waonekane zaidi kuliko makundi mengine? Ni kwa sababu hiyo, ni kwa sababu vijana wanaunda kundi kubwa. Vijana ndio wanaounda nguvu kazi kubwa, nguvu kazi hai ya taifa, na maanisha hivyo, si ndio hivyo? Lakini vijana ndio kundi linaloathirika pakubwa sana na changamoto za kijamii, kiuchumi, kisiasa na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima vijana waone kuwa mstari wa mbele katika harakati kama hizo. Lakini namba mbili ni tafsiri yenyewe ya maandamano. Sababu kwa nchi yetu kwa kiasi kikubwa imetafsiriwa hivyo. Lakini maandamano ni haki ya kikatiba na ni moja ya haki za binadamu pia. Na nilitaka niseme hapa, changamoto katika nchi yetu tulionayo mojawapo ni hiyo. Vijana wengi wanakuwa na ushiriki hafifu katika masuala ya kisiasa kutokana na mwenendo hasa wa kisiasa katika nchi yetu. Mfano kutafsirika kwamba maandamano ni namna fulani ya uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Lakini sivyo. Maandamano ni namna tu ya kufikisha ujumbe kwa watawala au sehemu yoyote ile, si ndio? Lakini kwa mataifa yetu ya Kiafrika, especially nizungumze Tanzania, kwa kiasi kikubwa tunapaswa kubadilika hapo, kuhesabu kuwa maandamano ni namna tu ya kufikisha ujumbe baada ya kuwa namna mbalimbali za kufikisha ujumbe zimefeli au zimeshindikana, basi tunaweza kutumia maandamano.
No.
Mimi niseme moja ya wajibu wa mwanachama wa Chadema, ukisoma ibara ya 5.3 ya katiba yetu, ni kuwa tayari kupambana kwa namna yoyote dhidi ya uonevu, ukandamizaji, udhalilishaji na ubaguzi. Kwa hiyo sidhani kama wazee wetu kutuzuia kuwa tayari kupambana kwa namna yoyote dhidi ya uonevu, ukandamizaji au kwa namna yoyote ile.
Kwa namna yote ile ile.
Sidhani kama wazee wetu kutuzuia kufanya hivyo ndio hekima na busara tunaoizungumza. Tunaposema wazee ni hazina ya hekima na busara, unajua hekima na busara ni maneno ambayo yana maana pana sana, tofauti na sisi ambavyo tunaitafsiri, si ndio? Kwa hiyo kichama wazee wetu wanatusaidia pakubwa sana kuhakikisha tunaidai haki yetu, tunadai haki za Watanzania, lakini katika misingi ya kisheria, kwa kuzingatia sheria za nchi, lakini pia kwa kuzingatia katiba yetu ya nchi. Kwa hiyo sikumbuki kipindi ambacho Chadema tuliwahi kudai haki kwa maana ya kudai haki lakini kwa kuvuka au kutokufuata sheria za nchi, sikumbuki sana. Lakini wazee wetu wametoa mchango mkubwa kama ambavyo nimezungumza. Unapoona Chadema tumetoka, ni mchakato, kwa maana ndani ya chama kuna series ya vikao tumekaa, si ndio? Lakini kama ambavyo nimekueleza, mabaraza yetu yana ushiriki katika vikao, katika vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo tunapokuwepo vijana hapawezi kukosa wazee. Wazee wako katika kila kikao, lakini vijana wako katika kila kikao kuhakikisha tunaweka mambo sawa. Unapoona tumetoka tunadai haki, tumepata baraka zote za wazee, na wazee wetu wametupa na wazee wetu wametuelekeza namna ya kufanya kwa kuzingatia sheria za nchi.
Okay.
Yeah.
Samson, unaiona nafasi ya vijana kwenye nchi?
Yeah. Of course kwa masuala ya kisiasa bado tuna changamoto kubwa. Nimetangulia kuzungumza awali, mfano tunaanzia kwa ngazi ya familia.
Kijana anapozaliwa. Hapa tunazungumzia nafasi ya kijana katika vyama vya upinzani au siasa za upinzani. Lakini changamoto inaanzia katika jamii tunayolelewa, kwa namna ambavyo perception iko, kwa namna ambavyo mapokeo yako, si ndio?
Ndio.
Bado kuna namna fulani ya kufikiri upinzani ni vurugu, kufikiri kwamba upinzani una intention au una makusudi ya kuondoa amani ya nchi, lakini sivyo. Kwa hiyo hii inaanzia katika malezi, inatengeneza changamoto kubwa kwa vijana kujihusisha na siasa za upinzani. Lakini pia nimezungumza hapa, nchi yetu bado kuna changamoto kubwa. Sielewi kwa nini kuna kigugumizi cha kuruhusu shughuli za kisiasa mashuleni, lakini pia shughuli za kisiasa vyuoni, kwa maana ya vyuo vya kati, lakini pia vyuo vya elimu ya juu.
Juu.
Sioni kigugumizi kinatoka wapi. Ni lazima sasa tulione hilo na turuhusu, si ndio? Turuhusu shughuli za kisiasa mashuleni. Kwa nini?
Kwani hazifanyiki sasa hivi Samsoni?
Kwani hazifanyiki?
Shughuli za kisiasa hapana. Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu zinazuia kabisa shughuli za kisiasa mashuleni.
Okay.
Lakini pia kwa mujibu wa sheria za nchi zinazuia kabisa shughuli za kisiasa vyuoni. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Mimi nadhani au ninaamini hivyo, na Chadema tunaamini. Ukisoma vizuri ilani yetu ya uchaguzi, lakini pia ukisoma vizuri sera za chama, tunaamini kwa maana ya shughuli za kisiasa mashuleni, lakini pia vyuoni au haya mashule na vyuo ni kitalu kwa ajili ya kupika viongozi wa baadaye wa taifa.
Okay.
Lakini ni jambo la ajabu kuona katika nchi yetu zinazuiliwa shughuli za kisiasa mashuleni. Kwa changamoto iko hapo.
Unahisi italeta nini ikiruhusiwa?
Ikiruhusiwa, nimesema changamoto ina, unajua niseme hivi, unaona ombwe la uongozi linatokana na kuwa na viongozi ambao hawakupikwa au hawakutengenezwa kuanzia mapema kabisa, kwa maana kuanzia katika ngazi za familia, shuleni, vyuo, kuja kuongoza nchi yetu. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunapata viongozi ambao hawakutengenezwa kwa namna inayotakikana. Kwa hiyo ni lazima sasa kama nchi tuone namna ambavyo tutakuwa na sheria ambazo zinaruhusu shughuli za kisiasa mashuleni, lakini pia zinaruhusu siasa shughuli za kisiasa vyuoni. Na itakumbukwa inawezekana nafanyika haya ili kuzuia harakati za upinzani. Nimetangulia kusema hapa kwa kiasi kikubwa wafuasi wa vyama vyetu hivi ni vijana. Kwa hiyo changamoto iko hapo. Kwa hiyo ninaona changamoto ziko nyingi, lakini changamoto nyingine ambayo tunaipigia kelele sana Chadema, nchi yetu, katiba ya nchi inasema kwa maana ya eneo la kugombea urais, au tuanzie huku kwanza kwenye serikali za mitaa, ili ugombee kwa maana ya umri sasa nazungumza, si ndio hivyo? Sifa za mgombea kwa maana ya serikali za mitaa, lakini pia udiwani na ubunge, ni umri wa kuzaliwa miaka 21. Hiyo tunafahamu, si ndio hivyo? Ili mtu aweze kugombea uwenyekiti wa mtaa, ujumbe, aweze kugombea udiwani, aweze kugombea ubunge, angalau awe na umri wa miaka 21.
21.
Hii inamfanya kijana mwenye umri wa miaka 18 hadi 20 awe mpiga kura tu na anakosa haki ya kuchaguliwa. Sawa. Lakini katiba yetu ya nchi inasema sifa kwa maana ya umri sasa, sifa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angalau na miaka 40, si ndio? Sasa kwa mujibu wa sera ya vijana, si ndio? Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana tumesema hapo, si ndio? Ya mwaka 1996 ambayo ilifanyia marekebisho yake mwaka 2007, si ndio hivyo?
Marekebisho 2007.
Utaona kijana ni mtu yoyote wa kike au wa kiume, sawa, mwenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 35.
Ndio.
Lakini katiba ya nchi inatuambia ili mtu awe na sifa kugombea urais angalau awe na umri wa miaka 40 ya kuzaliwa.
Mzaliwa.
Kwa ufupi ni kwamba katiba yetu ya nchi imemnyima kijana nafasi ya kugombea urais. Ndio kwa tafsiri ya kawaida, si ndio?
Okay.
Kama kijana anakoma kwenye miaka 35, alafu katiba inatuambia ili mtu agombee urais ni lazima awe raia wa kuzaliwa, lakini pia umri wake usipungue miaka 40. Maana yake kijana wa nchi hii hana haki ya kikatiba ya kugombea urais. Sawa. Kwa hiyo hapo naona pia kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo nimezungumza mengi ikiwemo harakati au shughuli za kisiasa mashuleni, vyuoni, inatengeneza changamoto hiyo.